Kwa maana ya kwamba wanapotoka kwenye upinzani wakaenda kwenye chama tawala, ruzuku ya upinzani inazidi kumong'onyoka na ruzuku ya chama tawala inazidi kuongezeka.
Kuongezeka.
Na hivi karibuni katika mkutano wa halmashauri kuu kule Mwanza walitaja pale kabisa kwamba ruzuku yao imeongezeka kutoka bilioni 12 mpaka bilioni 13. Kwa hiyo ukiangalia unaona pale kuna mbinu ya kujiimarisha kiuchumi, lakini vile vile kuwabana hawa wengine kiuchumi. Na kama wataendelea kuwa hivi au kuzidi kupungua zaidi na wanazidi kukosa nguvu zaidi ya kiuchumi, kwa hiyo wanaweza kupata shida sana katika uchaguzi unaokuja.
Vyama vinapoteza ruzuku, sawa, ni sehemu moja, lakini sehemu nyingine zaidi vyama vinapoteza ushawishi, kwa sababu hawa ni watu ni bunge, wana ushawishi mkubwa katika maeneo yao na wana wanachama wengi ambao wameunga mkono. Kwa hiyo wanapohama pia wanahama na kundi kubwa la watu. Kwa hiyo chama kinapoteza ule uungwaji wake mkono huku mashinani, kinapoteza rasilimali fedha ambayo ni ruzuku, kinapoteza ushawishi, na zaidi tena kinakuwa dhaifu katika kupeleka mbele juhudi zake za kisiasa.
Siasa yetu inadhoofika ama inaimarika? Kwa sababu tunaona ni watu wa upande mmoja wakienda upande mwingine, na hatushuhudii sasa hivi upande huu nao ukipata watu kutoka upande mmoja.
Hii ndo raha au faida ya mfumo wa vyama vingi. Kwa sababu uliowataja hapo kwa mfano aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Mashinji, unaweza kusema katika, yani kwa tathmini ya kitaasisi kwa Chadema unaweza kusema labda pengine labda hakutosha kwenye viatu alivyovirithi vya katibu mkuu aliyeondoka
Dr. Slaa.
Kwa sababu kile chama kilikuwa kinahitaji kashikashi, eh? Unakumbuka Dr. Slaa alivyokuwa anasimama Mwembe Yanga na orodha ya mafisadi ambayo baada ya kuisoma tu amekuwa amekipa chama credit kubwa sana, unaona eh? Lakini Dr. Mashinji hata juzi nimemsikia alisema no, chama kilitakiwa kiwe kifuate ile misingi ya kihafidhina, eh? Chama cha kulobi, cha kushawishi. Sasa sijui ushawishi wa ndani, sijui unakaa unaongea na CCM tufanye hivi na nini, au ushawishi wa nje, wadau wa nje, unaona. Lakini vile vile sasa tukija kwake yeye mwenyewe kama individual, unavyomuondoa kwenye nafasi kubwa kama ile, alafu anabaki anaelea tu, unakuwa unammaliza kisiasa. Sasa nasema faida ya vyama vingi kwa sababu amepata upenyo wa kuchomoka.